Mme wangu, hawa ni watu wa kutengeza majeneza. Nimewaita tupime tupate moja moja. Watufanyeje tupate nini? Hao ni watu wa majeneza. Nimewaita tupime tupate moja moja. Hujaelewa nini? Mwanangu ameshachoka kulala kitandani. Anataka sehemu iliyotulia. Sasa nikapiga hesabu palipotulia kwa haraka haraka ni wapi? Ni kwenye jeneza. Ndio maana nimewaita tupime. Mimi siingii mjeneza. Mimi marehemu. Kama ni mwanao ndo kataka, mwambie baba yake ameshakataa. Yaani nilale kwenye banda la kumaliza uzima kabla sijamaliza uzima kwa wewe kuweza. Hivi mnamsikia wanaume wenzao wanavyoongea jamani? Kwa jeneza linaua. Mi mwanangu anataka kila anachokitaka mwanangu, yeye hataki, ananipinga. Jana nimetaka kunusa miguu ya ngamia, kashinda kwenda kunitafutia miguu ya ngamia usiku.
Oya, sisi tunataka hela. Hapa tunawashauri wachukue majeneza. Mengine watajua wenyewe. Si tunaona tuwatengenezee ambalo lina sehemu nzuri za kupitishia hewa ili msizulike. Lakini pia tutawafanyia punguzo kwa kama kweli mtachukua wote mawili.
Mke wangu, najisikia wengere wengere. Hebu nenda chumbani mara moja kaniletee simu. Niondoke ufanye tukio gani leo? Nipo na wewe bampa tu bampa mpaka tupimwe. Mission failed. Sawa, hakuna shida, ngoja nifate mwenyewe. Hebu achane naye jamani, akili zake hazipo sawa, mzoeni tu.
Tumemuona tu action zake, ni kweli hana akili. Basi tuongee na wewe tumalize kazi.
Basi mi nataka mtupime vizuri. Mke wangu, mwambie aje achungulie pa kuweka jeneza. Mmoja aende achungulie mara moja, bora muangalie sehemu ya kuweka kwanza.
My lord, I wonder. Eh?
Ni sehemu gani brother? Angalia mdomoni kwangu kwa pembeni. Nani kasema nina action za uchizi? Sina akili. Ni yule mwingine. Nina sekunde 60 za ukupa yako na ya kwake, mnakuja kutupima majeneza, hatujarudisha roho kwa mwenye nazo. Mna akili, mna matope. Na kuniambia nina action za uchizi, narusha mateke ya udenda au bongo wangu umetoboka. Kama muuzi simfenyie, mjiuzie wenyewe, wanakujisaidia majeneza wachambia wafu. Tena ukitoka hapa mbebe na huyo mwana majeneza mwenzako, mshike njia mliokujia na mke wangu asijue. Kama sanda zimewapalia kwa mkatafute pa kunywa maji sio kwangu, mende walafi nyia mshibe hata mshinde chooni wiki nzima. Haya, mkatengeneze jeneza mjinalo tulale wote ni wapididi na majeneza yenu. Mimi nina roho mbaya, mamba akasome miaka 4 kunifikia. Nina kauli mbaya. Tusi langu moja navunja nazi. Mkakodi na boda kuja kupima watu saizi za kulala kwenye majeneza, watu wenyewe wazima wanapumua mpaka pumzi haziwatoshi. Haya, toka. Muda wangu umeisha. Na si umeshaona sehemu ya kuweka jeneza au bado? Tayari brother, nimeona. Huyo mume wangu ningemwacha hapa dakika 2 mngekuwa mshavurugana, ndio maana nimemtuma ndani mmoja.
Na kuomba mara moja, sehemu nimeiona ila ila mpaka tujadiliane.
Kwani vipi? Mbona hamjatupima? Wewe naye mbona mafundi wako siwaelewi? Ameingia amenikuta ndani kaangalia tu katoka ghafla. Mi mwenyewe sielewi mbona ghafla? Kamemtukana hako. Acha shobo na wewe akusikii. Nani sikii? Siongei na wewe, naongea peke yangu. Sawa, ila sijisikii poa, nataka chatu aliyeshiba mbuzi nimchezee. Baba yako aneo chatu aliyeshiba mbuzi. We naye vipi? Wewe si umeshiba naye si ujicheze. Kwa hiyo mwanangu mbuzi mimi ndo chatu, si ndivyo? Kamfuatie mkeo chatu akufyeke ufe. Una faida gani mbwa wewe? Unanichosha tu, bora ufe. We binti Kidawa na hicho kijora kama umetoka kufundwa, sitaki mazoea. Mi binti Kidawa leo nitaukomesha. Kana nataka kufanya nini? Yaani leo nitafanya nitakavyojua, lazima nikubakishe kwa wauni. Na mimi sitoki, mshenzi nini? Mungu wangu, mume wangu anaongea peke yangu jamani, nishampoteza. Yombo, utaanza kufundisha la 7D. Alafu nikishafundisha, yaani hilo darasa moja nalofundisha ikifika mchana chakula tumboni chote hakimo. Alafu mnataka kuniongeza la 7D. Kwa nini msinipe la 7A? Mnataka kunipa D, mnataka kunikausha damu.
Ualimu ni wito, ni kazi uliochagua. Umetumwa usomee ualimu.
Wakati nasoma nilijua nitakuja kukutana matofali ya kuchoma kwa shule yenu. Kwa nini msifundishe wenyewe? Wewe ndio mwalimu wa hesabu, aliyebaki mwingine anaumwa. Kwa hiyo kama anaumwa, nibebe majukumu yake. Mimi mwana wa Adam aliyejitolea kubeba mambo ya watu mazito ni mwana wa Adam, Yesu peke yake. Mimi nibebe msalaba wake, namjua. Aumwe, akimaliza atakuja aendelee alipoishia. Kila mmoja afate matatizo yake aliyochagua, msibebeshe jasho la mtu. Ale kwa jasho lake. Yaani akae kwake aumwe, mimi nifundishe badili yake, alafu mshahara utoke apokee yeye. Nani afanye kazi ya kutawaza baada kila baada ya dakika 2 kaalisha tena? Sitaki mimi. Mwalimu Yombo darasani anapigana. Nani anayepigana na wameanzaje? Ni Kitufe na Wini wanapigana, Kitufe kajamba. Sasa kajamba ndo apigane, kwa anapigania ushuzi. Walimu mmeona? Sasa huko apigania harufu ya ushuzi au watoto au madafu. Walimu naombeni kidogo niende nikasuluhishe, narudi. Twende twende, miguu kama miwa na mama yako anauza sambusa zilizooza. Twende twende, sura kama baba yako Mwalimu Yombo. Au sio? Nimekufa. Mwalimu Yombo.
Kitufe, mimi bibi yako. Kila mmoja akae sehemu yake, Kitufe baki mbele tuyamalize. Sali sala zako za mwisho.
Ndo anasalije? Ngoja kwanza niongee na mwalimu mwanangu. Na wewe uwe na akili darasani, nimekuhamisha shule usiwe mbumbumbu. Mimi nakuahidi mama, si unajua mwanao nilivyokuwa na akili. Aya, subiri.
Hivi ni hauelewi nachokwambia au? Karibu nakuja. Sasa itamvua mpaka ije na mafuriko, nakuja. Ehe, karibu.
Asante, nimeambiwa na mwalimu mwanangu nimlete hii darasa.
Kwa hiyo mwanao ni kopo.
Mwalimu na maana gani?
Amna, yani hiyo ni lugha tu ya kupokea wanafunzi. Ngoja nione. Unaitwa nani?
Naitwa Kidona.
Una meno mangapi?
Na meno 60.
Asante, huo ni mdomo wa mamba au binadamu? Ni halali wa kutupie huku. Haya mama, umefikisha mzigo wako. Haya we rudi, mengine atayaona huku huku, atakuja kukuhadisia.
Jamani nashukuru. Asante sana mwalimu kumpokea mwanangu. Yaani naomba umsaidie sana, ndo tegemeo langu huyo.
Unamtegemea mtu wa meno 60. Haya, Mungu akubariki. Na wewe mwanafunzi, ingia ndani huko tukaendelee tulipoishia.
Mama bye.
Bye basi bye foot. Hivi Kitufe na we ng'ombe mpya kule, kanuni za humu ndani usipoelewa unapigwa mpaka unapoteza fahamu. Kwa hiyo kuwa makini, kakalishe meno yako 60 huko.
Mwalimu ni mgeni, ukimtukana atakuogopa.
Kwa hiyo akiniogopa wewe, naye anajamba mwingine asira zikupate wewe. Kuna kijambio, mnapata mpaka muda wa kupigana wakati mna homework kibao za zimejaa, yaani mpaka muone nimeua mtoto wa mtu ndio mtafurahi. Jamaa, leo sitafundisha. Nakuja. Ni hodi tu, hodi tu, hodi tu, hodi tu, hodi tu. Karibu mama Kitufe.
Asante. Kitufe kaniambia kuna mtihani wanaofanya, kwa hiyo nimemetia chakula.
Wana mtihani wa kujamba, anakaa na jamba kama kafungwa booster, kufifiza tu akili za wenzake. Ana mtihani gani? Nikajua umeijia koleo lako kazolea uchafu nyumbani, kumbe umetia chakula endelee kushuzika humu darasani. Sasa nenda kawape kuku hiyo chakula chako, au fanya hivi, si hakina kazi. Naomba nakiomba nikampelekee mwana wao, afu wewe nenda. Asante. Haya mama, we nenda. Kitufe, leo nakupiga huku nakula chakula cha mama yako kwa juu wali nyama, ila harufu ya ugali nguru. Sasa hebu kakae kwanza kwenye kikao, siendi mpaka nishibe kwanza. Haya, we naye mwenye meno 60 sijui mengine hapo kwenye koo, ndo mara ya kwanza umeenda kaba kabencha. Yaani sijui we naye mamako anakutegemea pale alipo, naye kifo kinamtegemea. Badala upambane mamako ale kwenye jeneza zuri, ndo kwanza anafurahia. We kuwa na meno 60 sijaona hata akishtuka pale uliposema una meno 60. Kuenda tu kumua, utakuja kumua mama yako na pressure ya kuuza vitu vya ndani. Sasa ole wako, usielewe, nitakutoa kibiongo. Na uamke kanitafutie maji ya kunywa.
Vate maji nenda kutoa wapi?
Wewe kidona sijui kingano. Hicho hiyo dalili ya kiburi, una kiburi wewe nayo sauti yako na kiburi. Katafute popote panapotoa maji, ukikosa leta mkojo wako ni nawe. Ndo utajua chumvi ni dawa ya mboga au kidonda.